Kutoka visiwani Zanzibar, hii ni LK Online. Ninayekuletea habari hii naitwa Lubna Castro, na leo tuna taarifa ambayo inasema kamishna mkuu wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Zanzibar, Kanali Burhani Zubeir Nassor, amesema kuwa mamlaka hiyo imefanikiwa kushikilia kiwango kikubwa cha dawa za kulevya aina ya heroin. Akizungumza na waandishi wa habari wa vyombo tofauti wakati akitoa taarifa ya mafanikio kwa mwaka 2023 pamoja na matarajio ya mwaka huu huko katika ukumbi wa mamlaka hiyo Mnara wa Mbao mjini Unguja, amesema kuwa moja ya upelelezi unaotarajiwa kufanyika kwa mwaka huu ni pamoja na kumtafuta mmoja kati ya wasambazaji wakubwa wa dawa za kulevya aina ya cocaine.
Vile vile tumekamata laptop moja, iPad moja, nyumba kadhaa na nyaraka mbalimbali. Upelelezi wa tukio hili bado unaendelea na mtuhumiwa mmoja ni papa namba moja kwa hapa Tanzania, kwa sababu tunamtafuta, anatafutwa na nchi tatu: Mozambiki, Tanzania bara na Zanzibar. Anasafirisha mzigo kutoka direct kutoka Afghanistan kuleta hapa nchini. Kwa hiyo ni papa mkubwa ambao unadhibitisha kauli yangu ile niliyoisema kwamba aidha achague moja, akimbie au ajisalimishe. Kwa hiyo tumeanza kazi na kazi hii ni endelevu. Kiwango, ndugu waandishi wa habari, kiwango kilichokamatwa ni kikubwa katika historia ya Zanzibar. Tokea mapinduzi matukufu ya mwaka 64 hakijawahi kukamatwa kiwango kama hicho. Kiwango kilichokamatwa kingefanikiwa kuingia mtaani, kingeweza kutengeneza kete zaidi ya milioni 6,250,000, wakati idadi ya watu wa Unguja na Pemba ni milioni 8, milioni 1.8. Ukigawa kwa kete hizo unapata kila mtu angeweza kupata kete nne. Tunaeleza haya kuonyesha kwamba huyu ni papa mkubwa na hiki ni kiwango kikubwa, wananchi waweze kupata picha halisi ya wingi wa dawa za kulevya tulizozikamata. Watuhumiwa waliokamata na kiwango kikubwa cha heroin katika operesheni za ndani ni watatu, ni wanne. Mmoja anaitwa Nasir Salum mwenye Mtanzania mwenye umri wa miaka 23, walikamata na heroin kilo 2. Wote hawa wanne. Mwingine ni Boheti Salum raia wa Tanzania mwenye umri wa miaka 29, na yeye alikamata na heroin hiyo hiyo, inahusisha watu wanne. Mwingine ni Mohamed Hassan raia wa Tanzania ana umri wa miaka 23, na alikamatwa na dawa aina ya heroin. Mwingine ni Faridi Nasir Said raia wa Tanzania umri miaka 26, wote hao walikamata na heroin kilogramu 2.